Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 14, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 8 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya ya 24 hadi ya 33. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo. Yesu aliwafundisha mitume wake, mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Basi msiogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora nyinyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakaye nikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu, Injili ya leo tunaona mitume wanaonywa kwamba watapata madhulumu na wanahimizwa na Yesu kuhubiri Injili waziwazi. Katika Injili ya leo tunajifunza ujumbe mbalimbali. Ujumbe wa kwanza ni kulipokea neno la Mungu sio kama neno la wanadamu. Mara kadha wa kadha wenzetu wamekuwa wakihubiri Injili kati yetu, lakini mara kadhaa tumekuwa tukiwachukulia kama sio watu ambao hawastahili. Lakini Injili ya leo inatukumbusha katika kupokea ujumbe wa Mungu, ujumbe huu unaweza kutoka katika kinywa cha mtu yoyote. Mtu yoyote anaweza kuihubiri Injili. Basi tunaaswa kutochagua au kutokuona udhaifu wa wenzetu, hasa katika kusikiliza ujumbe au katika kusikiliza mafundisho ambayo yanatolewa na wenzetu. Mara nyingi watu wengi wanatuambia mambo ya msingi sana, lakini wengi wetu tukisema kwamba watatuambia nini au atatuambia nini, kwa kuwa tunajua madhaifu yao mengi, lakini katika maisha hakuna ambaye ni mkamilifu. Basi tunaaswa leo tulipokee neno la Mungu na sio kama neno la wanadamu. Lakini pia ndugu zangu, Injili ya leo inatukumbusha kwamba hatuwezi kuwa zaidi ya mwalimu, bali tunaweza kuwa mwalimu. Ukisoma katika Injili ya leo, Yesu anawaambia wanafunzi wake, mwalimu hampiti mwanafunzi wake. Hivyo ndugu zangu, baadhi yetu tumekuwa na karama nyingi, tumekuwa na vipawa mbalimbali, wengine vya kuhubiri, wengine vya kuimba, kucheza mpira, na hasa kama wanadamu, watu wengi huwa wakijisahau kwamba vipawa hivyo au mali hizo ambazo Mungu anatukirimia ni kwa nguvu zetu wenyewe. Lakini leo Injili ya leo inatukumbusha yote tulionayo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu Na sio kwamba tufanane naye. Hivyo ndugu zangu, Injili ya leo inatukumbusha vile vyote ambavyo tunavyo basi ni kwa ajili ya utukufu wake. Lakini ujumbe nyingine tunaopata leo katika Injili ni kuisikiliza sauti ya Mungu na upendo. Wakati naandaa tafakari yangu, niliongozwa na swali kwamba ni mara ngapi nimekuwa nikisikiliza sauti ya Mungu, au ni mara ngapi matendo yangu yanaonesha hapa kweli nimefanya kwa sababu nilisikiliza sauti ya Mungu. Ndugu zangu, sio jambo rahisi kuisikiliza sauti ya Mungu na kuitenda kama Mungu anavyofanya. Lakini basi tumuombe Roho Mtakatifu atuwezeshe kusikia sauti ya Mungu mara nyingi zaidi, hasa katika maisha yetu, na kuweza kutenda yale yote ambayo Mungu anatuomba, Mungu anatupasa. Na katika Injili ya leo Yesu anaambia wanafunzi wake, muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho. Ndugu zangu, mara nyingi tumekuwa tukiogopa au tukiwaheshimu binadamu wenzetu, kwa maana ya kwamba mara nyingi tunapitia shida mbalimbali, lakini maumivu na shida hizo mara nyingi zinatuongoza hasa kutaka msaada au kuomba msaada kwa wanadamu wenzetu, kwa maana ya kwamba baadhi yetu tumekuwa tukisumbuliwa na magonjwa na shida mbalimbali, lakini inafikia kipindi watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Lakini leo Mungu anatukumbusha na anatuambia tuisikilize sauti yake. Ndugu zangu, sauti yake ni sauti yenye ushindi. Hivyo mara zote tuisikilize sauti ya Mungu, angali kwamba tunapitia shida, tunapitia changamoto, Mungu ana makusudi nasi. Lakini pia tumkiri Kristu bila uoga. Injili ya leo Yesu anasema msiogope hao wauao mwili. Ndugu zangu, ni mara nyingi sana tumekuwa waoga katika kumkiri Kristo. Ni mara nyingi tumekuwa waoga wa kujionyesha kwamba mimi ni Mkristo. Tuna mifano mbalimbali ambayo inatuonyesha kwamba mara nyingi nimekuwa nikimkana Kristo mimi au ninyi wazi wazi. Aidha katika kusali, kipindi na tafakari nikasema kwamba kwa mfano wengi wetu ukiingia katika basi katika muda wa kusafiri, ni wangapi kati yetu tumekuwa tukipiga ishara msalaba na kumshukuru Mungu na kumwomba safari iwe njema uweze kufika salama? Ni mara ngapi? Au ni mara ngapi umepiga ishara msalaba mbele ya watu tofauti mbalimbali au mbele ya madhehebu mbalimbali? Leo Yesu anatukumbusha na anasema kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba. Ndugu zangu, tukiwa kama Wakristo wabatizwa, wengi wetu tumekuwa waoga, na tena waoga zaidi, hasa katika kuungama, hasa pale ambapo tumepewa nafasi ya kuungama. Ni wangapi wetu tumekuwa na ujasiri wa kwenda kupata sakramenti hii ya kitubio? Najua ni wachache sana. Hivyo basi leo tunakumbushwa ndugu zangu kumkiri Kristo. Twende tukaungame ndugu zangu. Lakini pia cha mwisho katika kumkiri Kristo ni katika kutenda haki. Je, ni wangapi wetu tumekuwa tukitenda haki? Lakini ni wengi ambao kati yetu tumekuwa hatutendi haki kwa kuogopa macho ya wengine. Na yote haya tunaogopa kumkiri Kristo bila uoga ni kwa sababu ya macho ya wengine, ambao hao Yesu leo anasema ni ambao wanaua mwili na waue roho. Hivyo ndugu zangu, niwaase na niwaombe katika injili ya leo tumkiri Kristo bila uoga. Lakini ndugu zangu, kitu cha mwisho ambacho ningependa niwashirikishe ni katika ujumbe ambao leo katika injili nasema Mungu yu pamoja nasi siku zote, angali tunapitia magumu na changamoto gani katika maisha. Ndugu zangu, Yesu wakati anaongea na wanafunzi wake aliwaambia mtakutana na changamoto mbalimbali. Hivyo katika changamoto hizo mkumbane nazo. Hivyo nasi katika maisha yetu tunakutana na changamoto mbalimbali. Hizo basi zitufanye kuwa imara katika imani yetu ya Kikristo, na isiwe kikwazo, bali iwe njia ya kujifunza, njia ya kutukomaza katika imani yetu.
Kulikuwa na hadithi moja, na hii ni kweli, ilimtokea rafiki yangu kipindi tukiwa tumehudhuria semina moja ya vijana. Wakati wa semina ile, yule mwalimu wa ile semina aliyekuwa anatufundisha ambaye ni mwalimu alikuwa anauliza maswali, na katika kuuliza maswali rafiki yangu huyo aliulizwa swali, unataka kuwa nani baada ya kumaliza shule? Lakini rafiki yangu yule alishindwa, na yule mwalimu akamtolea mfano wale watu ambao hawako tayari katika maisha yao. Lakini baada ya ile semina, baadaye nilimuuliza rafiki yangu na akaniambia, nilishindwa kusema na nikimaliza shule nataka niwe padri, na nilishindwa kusema kwa sababu ningesema kuwa nataka kuwa padri wangenicheka. Hivyo ndugu zangu, ndivyo ambavyo leo Yesu anatuasa tumkiri Kristu bila uoga na tusiogope macho ya wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Mark Dismas Ibede kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo, faraja ya watesekao, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.